Aliyetangaza mchezo ambao Young Africans anaandika rekodi tena ya kutoa ubingwa wa namba 29 Ligi Kuu Tanzania Bara ni Gwalugwano MWAKALOBO. Nimetaja sawa? Utanirekebisha kama nimekosea. Kupitia matangazo ya Azam TV, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 4-2, rasmi ni bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Niko na MWAKALOBO hapa tuzungumze. Bana, kwema?
Kwema kabisa, mambo vipi?
Heri.
Fresh.
Mzima?
Uzima ni wa afya, niko vizuri. Niko vizuri.
MWAKALOBO, umeandika historia yako binafsi. Umetangaza mchezo ambao bingwa wa ligi kuu amepatikana kwenye mchezo huu. Kwako binafsi kwanza, imekuwa furaha kiasi gani?
Kwangu ni kitu kikubwa sana na naweka kwenye shajara. Sio kitu ambacho nilitarajia, na nimetangaza mchezo ambao niliutarajia kuwa jinsi ambavyo ulikuwa ni mchezo mkubwa mzuri. Nafikiri aliyekuwa anatazama pote pale nyumbani uwanjani ameenjoy sana. Dodoma Jiji walikuwa vizuri uwanjani, sio timu ambayo ilichagua kuja kudefense, ilikuwa inacheza nalinda na kushambulia sawa na Yanga, wanalinda wanashambulia. Kwa hiyo ni mchezo wa kupishana na ulikuwa na ufundi mwingi na burudani. Kikweli mimi kwangu ilikuwa ni nzuri sana. Unajua siri moja kwenye utangazaji wa mpira, mtangazaji ukikutana na mechi ambayo timu zinacheza, timu zinapasiana, yani pasi zinafika hadi 4 5, na wakati huo nao timu pinzani inajibu, inakuwa ni siku nzuri sana kazini, lakini cha zaidi ni magoli. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana kwangu, nimefurahi, nikuhakikishie hilo kwa sababu ni mechi kubwa ambayo kwangu inatengeneza kumbukumbu kiukweli. Ilikuwa ni mechi kubwa sana ambayo pengine kwa kawaida tu kwa mazoea watu ambao ni wafuatiliaji wa mpira hakuna ambaye angetarajia kwamba ningetangaza, lakini nimetangaza na nimefanya kile ambacho natakiwa kukifanya.
Mchezo huu umeingiza kambani jumla ya magoli 4, 5, 6, magoli 6 ameingia kambani. Umetangaza magoli mengi sana. Rhythm kwenye chumba cha matangazo ilikuwa vipi? Sijakuona, lakini sivyo bahati pia kwenye runinga sijatazama kwa sababu nilikuwa uwanjani. Rhythm ilikuwaje kwenye chumba cha matangazo?
I say pressure ilikuwa ni kubwa sana ukizingatia magoli yenyewe katika mazingira ambayo alikuwa anafungwa na uhitaji wa timu zote mbili. Dodoma Jiji walikuwa wanahitaji washinde ili waikwepe playoff, yani wajitahidi kuikwepa kwa sababu bado hatusemi wako playoff, lakini wajitahidi kukaa mbali nayo. Wakati Yanga walikuwa wanataka washinde ili wawe mabingwa, si ndio? Kwa hiyo unaiona pressure ya magoli yale jinsi ambavyo ilikuwa inatokea, kiukweli ilikuwa inasisimua, hasa kuanzia goli la tatu na la nne kwa upande wa Yanga. Yalikuwa ni magoli ambayo yametokea kwenye moment ambayo kidogo ilikuwa inaleta vibration kubwa sana ndani ya chumba cha matangazo. Yalikuwa ni magoli ambayo yamebeba hisia, ukitazama jinsi mashabiki ambavyo wanayapokea, jinsi ambavyo wachezaji wa Yanga wenyewe walivyokuwa wanayapokea, ilikuwa ni kitu kikubwa kikubwa mno. Ilikuwa inaleta hisia za hali ya juu sana kwenye kazi yangu.
Sawa. Mudathir Yahya anaingia anafunga goli 2. Miongoni mwa magoli ambayo ni muhimu sana kwa wachezaji ama ni ya kumbukumbu ni goli la dakika ya mwisho ambalo Mudathir Yahya basi ameweka kambani. Ulizungumza nini wakati Mudathir anachukua mpira na shoot?
Sikumbuki nimesema nini, ni moment ambayo imepita, lakini amenifanya niwe na siku nzuri sana kazini Mudathiri. Na anaweza nikasema ni man of the match, pengine amefanya vizuri sana. Ni mchezaji ambaye ametokea bench na alichukua nafasi ya Steven Aziz Ki.
Ametokea bench.
So imagine that wamelevel scoreboard, kukawa na ugumu ugumu kupata goli, yeye akafanya lipatikane bao la tatu, lakini huku na huku amefunga bao la nne kupiga msumari kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza tukapambana kutetea ubingwa wetu katika mchezo huu na kuto kuongeza siku mbali zaidi za kusubiri kutangaza ubingwa ambao unaweza ukajikuta umeukosa. Ilikuwa ni mechi kubwa sana kiukweli. Nani alitarajia kuna wakati Dodoma Jiji ingekuwa mbele? Ni ajabu sana.
Walikuwa mbele 2-1.
Hata mimi nilishtuka kwenye commentary na nimesema hii ni surprise. Ni kitu cha kushangaza. Nani popote alipo angefikiri Dodoma Jiji wangeweza kuongoza Yanga? Lakini scoreboard inasoma hivyo. Dodoma Jiji wageni katika mchezo wako mbele, Yanga wanazidi kuwekwa mbali na wakati wa kuutangaza ubingwa wao.
Walivyoanza kuchomoa ikawaje?
Wanarudi katika ile pace ya kuhakikisha kwamba wanautangaza ubingwa hapa. Kwa hiyo ikawa mazingira kama hayo.
Okay, sawa.
Yeah.
Man of the match kwako kwenye mchezo kwenye mchezo mzima kiujumla.
Simply ni Mudathiri haya basi. Wanasema wakati wote man of the match mara nyingi anatoka upande wa timu ambayo imewin. Lakini ingekuwa kwa Dodoma Jiji ningempa Salmini Idi Hoza. Ukiniambia upande wa Dodoma Idi Salmini Hoza anastahili kuwa man of the match kama sita base kwenye numbers, lakini base kwenye numbers Basi Mudathiri amekuwa na wakati mzuri, ndiye ameamua Yanga wawe na furaha walionayo muda huu siku ya leo Azam Complex.
Ulishangazwa na kitendo cha Dodoma Jiji baada ya uzani kukaa 2-2. Kuna namna kama walianza kusumbua hivi kwenye upande wa kutoka nje, matibabu, kusogeza muda uende mbele. Ulishangazwa na hilo?
Nilishangazwa, lakini pia ni kwa daraja la timu ya Dodoma Jiji ungetarajia kuona kitu kama kile. Wanajua wanacheza na Yanga ni timu aina gani. Tayari wanaona 2-2, wanajua quality ya Yanga, muda umekaribia kuisha. Kitu pekee ambacho kwao kinaweza kawa ni kizuri basi ni walau kupata alama moja kwenye mchezo, na ndicho walichokuwa wanakifanya. Wana delay kidogo, wanapoteza muda ili mradi mchezo uishe, walau wapate alama moja, lakini vinginevyo ilikuwa ni siku nzuri sana.
Kwenye mchezo ambao Simba ameshinda goli 3 hapa dhidi ya Ruvu Shooting, ulikuwa wewe kwenye chumba cha commentary. Mchezo huu pia umekuwa wewe, ni michezo miwili mikubwa ambayo hii imefuatana. Yote umefanya wewe, Gwalugano MWAKALOBO. Kwako imekutengenezea nini?
Imenitengenezea ni experience mpya, japokuwa mechi hizi nimezifanya mara kadhaa kwa upande wa redio kupitia UFM, lakini ni kwa mara ya kwanza pengine watu walikuwa wananisikia jana kwenye matangazo ya mechi kwa upande wa Yanga. Lakini Yanga niliwahi kutangaza before mwaka 2020, ilikuwa Novemba 28 dhidi ya JKT Tanzania. Lakini msimu huu baada ya misimu miwili katikati hapa kupita, nimetangaza jana Simba, leo Yanga. Kwangu ni kitu kikubwa sana kwenye career yangu, ni something very very special.
Natamani siku moja nikusikie kwenye dabi ya Kariakoo. Siku zinakuja, linawezekana. Tuseme inshallah.
Tuseme inshallah itatokea, naliona itatokea, tupate uzima tu.
Unaliona? Hongera sana kwa kazi nzuri Sheikh.
Asante.
Huyo ni Gwalugano MWAKALOBO, mtangazaji kutoka Azam TV wa Kabumbu, ambaye amekutangazia leo mchezo ambao Young Africans amekuwa bingwa 4-2 kunako dimba la Azam Complex Chamazi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.